Kazi anayofanya siyo rahisi, ni kazi ya kujikana mwenyewe, ni kazi ya kukataa utajiri ukaishi maisha unayastahili, ni kazi ya kusema pesa hizi na zikatumike kwa watu na sio kwa watu wachache. Au wachache hawatafurahi, watapambana sana ili sisi wengi tusio na uwezo tuendelee kuto kupata, kwa sababu watu hawa wanaamini watu wasio na uwezo hawatakiwi kuwezeshwa. Lakini huyo kijana wenu John Pombe Joseph Magufuli, huyo amesema lazima heshima ya wananchi ipatikane na haki yao, na hapo akasema na chama hiki mwisho marufuku kuwa chama kikundi cha watu, ni chama cha wanachama na kinachoshughulika na shida za watu. Aliamini tangu mwanzo, na tumeandika kwenye ilani yetu hapa, ilani fungu la 35 hapa, 35A, kuweka na kusimamia mfumo thabiti wa kukagua shughuli za migodi. Alituomba kura kwa kifungu hiki, kuweka mfumo thabiti wa kukagua shughuli za migodi. Kukagua shughuli ya mgodi ni pamoja na kujua nyie mnachimba dhahabu, alafu mkisha kamua dhahabu kuna mchanga mnapeleka nje. Vipi, mnaenda kufyatua matofali au? Oh, unajua sijui hii hapa inaitwa makinikia, oh sijui mashombo, oh sijui mchanga, oh sijui kilikwenda ikarudi. Ah, mwanaume akasema, akatia mguu chini akasema achana makontena bandarini, asiondoke mtu hapa. Kontena zikapigwa rivet bandarini. Alafu akamwambia wasomi wazalendo kabisa, wababu fulani wanoko mbaya, waongee na mtu. Akaambia nyinyi wazee sikilizeni, nendeni mkaangalie mle. Kateua kamati mbili. Kamati ya kwanza ya mzee mmoja anaitwa Profesa Mruma, mtu mmoja mzalendo, uso mbuzi kwenye mambo ya kijinga, unanielewa? Akamwambia angalia mle ndani kuna nini. Wakapiga kazi usiku na mchana. Hao wazee noma, ukiwapelekea hela wanapiga kelele, yaani kama mwanamfupa hivi. CCM oye! Kwa lugha ya vijana hao wazee hawafai, unanielewa? Usiwapelekee hongo, wanapiga kelele, unaona kama msukule, unanielewa? Hawa wa kipindi fulani wametaka kupeleka serikalini bilioni 300 hawa. Unajua kwa mfano kwenye imani za dini manabii wanasemaje? Kaa mbali shetani, uniache, shindwa. Alafu akamwambia wewe mzee profesa, angalia kuna nini. Hivi ukimhonga mtu bilioni 300 anaficha shilingi ngapi? Sio kama mnanielewa vizuri? Sio kama mnanielewa vizuri? Mzee kaingia mle ndani kaangalia thamani ya yaliyomo kwenye makontena 277, thamani yake bilioni 850 hadi trilioni 1 na bilioni 400. Na zile kontena zinaondoka kila mwisho wa mwezi. Hizi mwanaume kaweka mguu chini 277. Ndio naelewa kwa nini zilikuja bilioni ngapi? Kwa sababu ndani zilikuwa zaidi ya 500, 600, 700, 800, 900 trilioni. Lakini wakati anafanya hivyo mmemuunga mkono. Hakuna Afrika wanafanya mambo haya wanafanikiwa. Hakuna. Nchi zote zimejaribu kuwawekea msuli, kuwatulishia msuli watu hawa, wanaharibikiwa wengi tu. Nini katokea? Hakukata tamaa jembe letu, hakukata tamaa, hakutetereka. Ikaja kamati ya pili ya Profesa Osoro, na yenyewe ikasema mzee, tumepigwa tena, tumepigwa sana, weka mguu chini. Yule ameungurumisha ndege kubwa kutoka Canada mpaka hapa, akaja akasema tumekosea, tunaomba tupate nafasi ya kurekebisha, na nyinyi sio watu wa kwanza.
Uko mfano wa Dominican Republic, nchi moja ya Amerika ya Kusini. Uko mfano wa Saudi Arabia. Naomba tupate nafasi tuzungumze kwa haki ili Tanzania ipate haki yake inayostahili na sisi tupate chetu kama wawekezaji. Hivi wale watu waliokuwa wanatubeza kwamba tutashtakiwa baada ya bwana yule kuja, wanajisikiaje? Wanajisikiaje?